Mwenyezi Mungu kukutana maeneo kama haya, tunafurahi na uongozi wetu chini ya Bwana Muhammad Kabwela. Tupo na hapa na mzee wetu mwingine mjumbe wa nyumba kumi hapa anaitwa mzee wa Kibuyu, ni babu yetu hapa kijiweni, tupo naye pamoja. Tunashukuru zaidi kama hivi tunatemia listi yetu.
Tuanze wapi? Tuanze Simba, tuanze Yanga?
Ngoma naijua kabisa tuanzie wapi. Ukinianzia majirani mimi sababu sina uswaba nao.
Kuanzia leo hii.
Sio leo, miaka yote ukiongea mimi nakwambia tuanzie kwanza habari zangu, afu baadaye tunakuja wengine kama kachumbari tu.
Mnyama Simba Sports Club umetinga nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Watu walisema haitowezekana Watanzania wajali Young Africans, lakini mmetinga nusu fainali. Dakika 90 zilikuwa za namna gani, Shabi?
Dakika 90 ni sheria za mpira katika sheria 17, dakika 90 lazima zitimie. Kama unakuwa ni mpira wa kujulikana kama kuna temu ya kupiga penalti na zile penalti zipo katika sheria 17. Sisi kocha wetu kabla tulivyokwenda kule kucheza tulivyofungwa bao 2, kocha alizungumza kama mimi huku nimefungwa na kuja huku kwetu, alisema nitaandaa wachezaji wangu kila kitu, kama kuna vitu vingine vitavyotoka mechi ya huko Tanzania, masuala yote niachieni mimi, hataajibika yeye. Na aliwaambia kabisa, naomba washabiki wanachama mjazane wapi kiwanjani, hivi vitu msio na wasiwasi, vitu vyote majukumu nitabeba mimi. Na mimi sikio nilikwambia kabla hii mechi, nilikwambia hii mechi sisi tunaitafuta kwa uvumba na kwa hamu. Sisi ni wale watu wanaokuwa ni wagumu, Simba ndo tunahakika nao kuwatoa huzu.
Watoa?
Huzu.
Na maana gani?
Sisi ni kuwabadilisha huzu, manake wajue moja kwa moja kama wanakuja hapa Tanzania, wajue moja kwa moja uwanja wa Benjamin Mkapa ni sehemu ya machinjio kama unavyoona Vingunguti. Si unaona vizuri sana?
Nakuelewa Shabibu.
Hata wale wenyewe hapo walivyoondoka hapo wenyewe kwanza waliwagusa wachezaji wa Simba, wanawaambia nyinyi, kocha mwenyewe kabisa timu ya Waarabu akasema kabisa kama nyewe uhakika mnao
Kwa kufuzu.
Kwa kufuzu, ipo uhakika. Na ili swala si la kuficha. Lakini wasiojua mpira wanatugeza.
Wasiojua mpira kina nani, Shabibu?
Wewe mwenyewe unafahamu ndugu yangu mwandishi wa habari, unazaliwa Tanzania, unazeekea Tanzania. Pengine nikiuliza pengine mikoani unaweza kuwa pengine ni muda mchache sana kuliko hapa Dar es Salaam. Sasa hivyo vitu hizo timu unazijua. Na ili sasa hivi tupo na mwenyewe kabisa anaandaa timu kwa ajili ya tarehe 20. Yule mkazi wa South Africa, South Africa kwa anakujua vizuri na timu za kule anazijua vizuri. Na yeye sababu ipo Tanzania, naye anataka kujionesha na kujinasibu, kuelewa kama yeye kakabidhiwa timu na South na Tanzania, ipo katika timu ya Simba Sports Club, hatatuonesha vitu tunavyohitaji sisi.
Moja ya kauli ya mzee Hassan Dalali akisema Waarabu kama Young Africans tuliopelekea watu wafupi na mbuzi na basta pamoja na mbuzi, basi Waarabu tutapelekea watu warefu na hii tunavuka. Ni kauli ambayo mzee Hassan Dalali uliamini mnavuka kweli?
Sasa nisamini vipi na yule mkongwe kwenye klabu, na yule ni mpenzi wa Simba, ni mlezi wa Simba. Sasa hivi vitu tunavyozungumza yule mechi, hatukamati kwa kwamba mechi hatutataka nao masiala, tunajua kitu gani tunachokihitaji sisi. Sisi katika mechi za kimataifa hatutaki nao masiala.
Musa Pimpin Kamara anaonyesha shujaa bora katika mechi. Anatoa penalti mbili, Simba Sports Club inaenda nusu finali. Unamzungumzaje Musa Pimpin Kamara? Wengi wao wanamfananisha na Djigui Diarra Simba Kuteka.
Kumzungumzia kivipi? Sababu hapo unazungumza mambo mawili kwa wakati huu.
Wanamfananisha na Diarra, na Musa Pimpin Kamara wa Young Africans.
Diarra timu gani? Sasa mimi naipenda Simba, nitamzungumzia kwa nini sasa tukumsajili?
Tumzungumzie kidogo performance yake.
Siwezi nikamzungumzia bwana mtoto wa jirani huko. Mimi nitamzungumzia mtoto wangu namlea.
Tumzungumzie Kamara.
Mchezaji wote wa Simba tutamchukua pale, sisi tunahakika naye. Pale ukiona naye upango usio unalalamika, wewe mwenyewe ujitumi. Ujue kocha anavyokupanga yeye katika mechi, manake mazoezini unamlisha nini? Unaelewa hivyo vitu? Sasa wewe si mtu mazoezini anakufanya kitu anachokitaji yeye, kwenye mechi uonekane kitu anachokitaka wewe. Hauwezi. Kama kocha mchezaji kocha huyu wa Simba sasa hivi ana kitu kimoja anachokitumia, sio kulalamika kwenye vyombo vya habari. Kama unakuta wachezaji wa Simba wengi sana sasa hivi walalamiki. Utavocheza ile mechi kuna makosa uliyofanya wewe, yeye anaichukua ile CD uliocheza ile mechi, baadaye kuna siku unaifanya mazoezi, baada ya kuisha anakuwekea pale. Unatizama, anakuambia kabisa makosa Unalalamika, unakiona kitu anachokifanya hapa, alafu anatoa CD nyingine anakuambia unaona nzio unavyopanga, kuna kitu gani unachokifanya? Wewe fikiria mwenyewe Kibu wa zamani na Kibu wa sasa hivi unamuona tofauti. Kibu wa sasa hivi paka chenga na anakupiga na anaondoka na kijiji.
Ana goli 4 sasa hivi.
Unalijua sasa. Kama nakwambia sasa hivi kabadilika. Sababu ajua fulani nini, kuna sasa hivi kuna mtu anaitwa Mpanzu. Anamuonesha Juhudi Mpanzu kitu gani anachokifanya. Naye lazima anakifuatisha kile kitu. Unajua siku zote ukimpata mtu fulani anakuwa na mashindano kwako, na mwenyewe lazima kuna mashindano fulani hivi lazima uyaongeze.
Kwa Mpanzu alichelewa kuja Simba Sports.
Ndugu yangu, amana mtu kwa tunamtafuta sana kwa hamu.
Elie Mpanzu.
Elie Mpanzu kama alivyokwenda kule sehemu yetu kwenda kufanya kule testi, leo yetu tulisikitika, lakini Simba akasema japo alivyokuwa kule atakula mshahara mpaka katika ligi tunavyotaka sisi, disha dogo aingie. Kama tulimsajili Simba alikuwa anafanya pale mazoezi na pale tunavyomtaka ndio yupo vile pale.
Neno la Mwakalobo ndo limeisha.
Nani?
Mwakalobo.
Sasa kwani unaomba nikuulize kitu chochote?
Kwa sababu Young Africans walikuwa wanaita Mwakalobo.
Sasa hivi nao wanaitwa nani?
Nataka nijue.
Sasa wewe mwenyewe ulianzisha hiyo mada.
Nataka nijue.
Sasa hivi hao wenyewe hata ile service ya kumpikia mtoto uji hawajapata.
Young Africans ya.
Wanayo.
Wanasema wao walivaa medali.
Medali. Medali zile hata Masai anapita hapa kila siku shingoni kazivaa anapita nazo mwanauza. Sasa medali gani zilizovaa wao?
Tena.
Wamasai si wanazo na wanavaa mshingoni watembea tembea nazo.
Medali za Young Africans za CAF.
Wanazo Wamasai, ukitaka za silver, ukitaka shanga za asili wanazo. Na paka zile za picha kabisa Tanzania zipo. Sasa medali gani unahitaji wewe unataka vipi? Watu wahitaji medali, watu wahitaji watu mtuchukue kombe.
La kabingi la shirikisho.
Kumbe ni swala unalijua. Sasa unaipeka kwenye medali na usu kitu gani?
Wao wamesema wao ndio walitangulia.
Hawa wageni wa hivyo vitu bwana. Kwa medali Simba ya kuvaa kama si hataki kuizungumzia.
Nani ajifunze? Simba Sports Club ajifunze kwa Young Africans au Young Africans ajifunze kwa Simba Sports?
Kwa lenki gani alikuwa na wewe?
Kwa maana wao wamefika finali shirikisho.
Sasa hivi yuko wapi?
Katolewa.
Sasa nani hapa anajifunze sasa? Aliobakia bado unayemuona au aliotoka anajifunze kwake? Sababu yeye katolewa, sasa nitajifunza nini? Kwanza na sasa hivi tutazame katika mechi za kimataifa, anayekaa kwenye TV anatizamwa nani? Si kama Simba. Yanga utamtazama katika sehemu gani sasa mpaka nijifunze kwake? Kuna vitu unajua unavyozungumza mwandishi wa habari kusema ujifunze mtu kwake, yule mtu yupo kwenye mashirikisho aliye swala. Sasa mtu katoka, utajifunza nini kwake? Katwe hayumo. Si mtu kafeli, tunajifunza nini? Jifunze kwa mtu unayemwona ni yupo. Na kile kitu unakiona anachokifanya bado kipo. Huwezi ukamzungumzia mtu hayupo, unamtaja mtu marehemu, utakaa naye kwenye kikao?
Yanga marehemu.
Sasa utakaa naye kwenye kikao gani kati mtu anaitwa shako kabisa marehemu?
Young Africans.
Ni marehemu sasa yupo katika mashindano hayo. Sasa utakaa naye wapi? Ukae naye uzungumze naye?
Marehemu utakaa naye wapi?
Utakaa naye wapi?
Kwa hiyo nyinyi mnazungumza na watu wafu ambao hawaja.
Wapo waliokuwepo nao, tunakaa nao watu wa kukaa nao, tunazungumza naye watu, manake ni wapo katika ile timu toka nao katika makundi yetu yupo. Sasa leo tuchukue sisi kabisa tutoke hapa msafari twende makaburini tukazungumza na mtu, tutaweza naye, utazungumza naye wapi? Zungumza mtu alikopo naye. Kama hivi sasa hivi leo Mwarabu tutavocheza naye kaondoka hapa, jua kabisa natoka hapa mimi Simba kaniadhibu kitu fulani. Naondoka kule hata mwenyewe anakaa kabisa anafikiria. Sasa wewe akamzungumzia. Sasa kama leo kwa utachukua CD uitizame Yanga akacheza, uchukue mifano kwake, yupo katika mashindano gani?
Yanga ipo kwenye ligi sasa hivi.
Ligi gani?
NBC. NBC Premier.
Antajie kocha refari gani kaja wa kimataifa anasimamia mbele mashindano yale? Au lanzimeni gani katajwa? Si wote wa Tanzania mnajulikana. Sasa kitu gani mnachokifanya? Sasa kama mchukua mjumbe wa nyumba kumi unayo, mwenyekiti unayo, katibu unayo. Pale kule hakuna kitu. Wewe subiri tarehe 20 tunakuonyesha tena mifano. Kesho tunafanya sisi mazoezi. Naona Simba kesho anacheza kama mazoezi yale.
Moja ya CAF wametoa takwimu zao za renki wakisema Simba Sports Club anashika nafasi namba 4 kwa ubora. Hapo Simba Sports Club alikuwa nafasi ya 6, amemtoa Zamalek. Simba anashika nafasi ya 4 katika ana pointi 43, anaongoza Al Ahly, anafuata Mamelodi Sundowns, anafuata Esperance de Tunis.
Na hilo nilikuwa nakusubiri sana, ndio swala la kuliuliza. Ndio kama ukaniambia mimi nijifunze kwa Yanga. Sasa mimi na mtu wangapi? Wanne. Yanga mtu wangapi?
Yanga wa 11 kwenye.
Sasa najifunza nini kwake? Na leo ndugu yangu, sababu mimi hapa nishaupiga mwingi ni mtu wa 4. Yanga ni mtu wa 13, nitajifunza nini kwake?
Yanga akae wajifunze kwanzia Azam, Mtibwa, timu ya Tanga African Sports, unaona bwana, watakuja timu ya Iraki Kinondoni, watakuja timu za Mbeya, wale ndo wakae wajifunze kwao, watu wale makundi yale ndo wakae nao. Mimi katika makundi yangu mimi ya kukaa kujifunza timu kutoka South.